Na kutokana na hatua ya serikali kuruhusu sekta ya uchukuzi kuendesha safari za usiku humu nchini, imekuwa ni afueni kubwa kwa Wakenya wanaofanya kazi katika sekta hiyo. Wengi tuliozungumza nao wameeleza matumaini yao huku wakitarajia hali ya uchumi katika sekta hiyo kuimarika zaidi. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alitangamana na baadhi ya wahudumu wa magari ya masafa marefu na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni kituo cha mabasi cha Country Bus kilichoko mjini Nairobi. Biashara hapa ikionekana kunoga kweli kweli, huku wahudumu wa magari ya abiria wakiwa kwenye pilika pilika za kuwahudumia wateja wao waliofika kwenye kituo hiki kuabiri magari haya kwa ajili ya kusafiri usiku. Baadhi ya wahudumu wa matatu tuliozungumza nao walielezea furaha yao na kuipongeza serikali kwa kuwakumbuka.
Kuvutana na hali ya anga ya hii ya corona, nimefanya hatujakuwa active sana na hii biashara ya kusafiri. Sasa tunashukuru sana mheshimiwa wetu kutufungulia hii biashara ya usiku.
Tulikuwa tunategemea sana ni wasafiri wa usiku. Since curfew ile ni 2020 tufungiwe March, ni wakati mgumu sana tumeona sana. Sijaiona wakati mgumu kama huu.
Kufuatia hatua hii ya ufunguzi wa safari za usiku, pia imewapa afueni wafanyabiashara wa rejareja katika vituo mbalimbali vya magari kuendesha biashara zao usiku na mchana ili kujaza kibaba chao cha mapato yao kutokana na wingi wa wateja wanaosafiri, tofauti na ilivyokuwa hapo awali wakati wa marufuku.
Juu kitambo tulikuwa ikifika saa 2 lazima ukimbie uende nyumbani juu usishikwe na curfew. Lakini sasa tunauza vizuri tu, unaweza uza mpaka saa yenye unataka.
Abiria kwa upande wao wanasema kuondolewa kwa marufuku hiyo kutawasaidia kupanga vyema zaidi safari zao.
Na nimefurahia nini vile wametoa curfew, kwa sababu saa hii nikitoka hapa nitafika asubuhi na nafanya shughuli zangu.
Geoffrey Nyongesa, NTV.